Kanisani haiko fasi ya watu kupigania vita vyao. Hapana. Kanisani haiko tere wala iko fasi yenye watu wanaweza pigania vita. Hapana. Kanisani ni fasi yenye ya kuabudu Mungu wa mbinguni. Sawa? Kama wewe uko pastere na uko na conflict na mwenzako, vile vita vyenu mwimalizie kule kule, usivilete mkanisa. Ni makosa, mtumishi wa Mungu, ni makosa. Unasikia pasteri? Ni makosa. Watumishi wa Mungu haiko watu kupigania kanisani mavita vyao juu cheo. Cheo haitakufikisha mbinguni. Cheo inaweza kupatia pesa ndio kwa wakati, lakini sele cheo itaisha frere. Eh? Sele cheo itaisha. Utaona ndo kwa kweli kweli vilikuwa nafanya havina mkitu. Unaweza kufa leo saa hii ulikuwa patron, lakini zile zako pesa hazitakuzika. Sasa kwa nini watumishi wa Mungu nyie mnapigania vita kanisani juu cheo? Ni makosa hii mko nafanya. Unasikia? Ni makosa watumishi wa Mungu. Wakati yenyewe unakuta watu yuko apigania vita, uko pastere, uko mjakazi, uko Mkristo, ita wale watu mwikale chini murepare. Unasikia? Mubiarrange. Mumaisha mtu aishi na vita kwa watu kila saa, vita na watu haiko mzuri, ni makosa. Haujui mwenye atakuzika ni nani. Sawa? Haujui mwenye atakuzika ni nani Kenya kesho yake, watumishi wa Mungu. Inaomba sie kusie tupendane. Mpagani apende Mkristo, Mkristo apende mpagani. Mkristo anaweza tuma mpagani anaokoka kupitia matendo na mwenendo yake na shauri ya yule mtu gisi iko naishi na mtu mwingine maisha. Unasikia ndugu zangu? Kama wewe uko na tabia kupigana pigana vita kanisani juu cheo, wewe endelea tu kupigana pigana tu vita. Mewe kama zile cheo zako hazitakufikisha mbinguni. Zingatia hilo ndugu yangu.